Ni kawaida kwenye mpira wa miguu kuna kupata na kukosa. Mimi binafsi sijisikii vibaya hata kidogo kuona nimeingia kazini kwa mara ya kwanza na msimu unamalizika pasina kupata ubingwa, pasina kupata chochote. Ni jambo la kawaida sana, na nilitarajia wakati naichukua hii kazi kwamba kuna msimu nitapata, kuna msimu nitakosa. Bahati mbaya tu msimu wa kwanza nimeambulia kwa kukosa, lakini mimi binafsi sijisikii vibaya kwa sababu ni mazingira ambayo nilijiandaa. Sikutegemea nikiwa Simba kila siku nitachukua ubingwa, kila siku nitafanikiwa. Ingekuwa hivyo ningemshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuna wakati lazima ukubali kadari ya kupata na kukosa. Kwa hiyo mimi niko happy kabisa kwamba nimekosa ubingwa, tumekosa ubingwa na tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao, na kwa dhati kabisa tunawapongeza wale ambao wamepata ubingwa msimu huu.
Ahmed, tumeona utambulisho wa mchezaji Moses Phiri na tumeona shangwe la mashabiki wa Simba hapa, lakini yeye mwenyewe kupitia Instagram ambayo ya klabu ya Simba amesema ilikuwa ni klabu ya ndoto zake. Labda nini kingine ambacho amezungumza, maana nyinyi mlikuwa naye toka mwanzo?
Ya, Simba ni klabu ya ndoto ya kila mchezaji wa Afrika Mashariki, Afrika hasa hasa Afrika Mashariki na huku kusini mwa jangwa la Sahara kuelekea hadi kwenye ghuba ya Uajemi kule kwenye pembe ya Afrika. Wachezaji wote wa maeneo hayo wanapenda kuichezea Simba Sports Club. Klabu ya ndoto yao ni Simba Sports Club. Jana Moses Phiri ametimiza ndoto yake ya kuitumikia Simba Sports Club, amesaini kandarasi ya miaka miwili. Niseme tu kwamba amefurahi mno. Jana tukiwa naye pale klabuni alikuwa ni mtu mwenye bashasha, ni mtu mwenye furaha, na ni kawaida binadamu akitimiza ndoto yake, akipata mafanikio ambayo anakusudia, lazima furahi. Moses Phiri amefurahi pakubwa baada ya kujiunga Simba Sports Club, na ameahidi ya kwamba kwa ushirikiano na wachezaji wenzie anaamini kabisa atakwenda kuwa mchango mkubwa ndani ya klabu yetu.
Labda kuna mchezaji mwingine ambaye atatambulishwa hivi karibuni kutokana na CAF kusema mpaka Juni 30, majina yashatambulishwa ya michuano ya kimataifa.
Ya, wachezaji wengi wapo kwenye pipeline. Tupo kwenye hatua za mwisho za kumaliza mazungumzo na kusaini mikataba na baadhi ya nyota wakubwa Afrika, baadhi ya nyota muhimu Afrika. Mimi niwaambie tu wana Lunyasi ya kwamba wasiwe na wasiwasi, kama ambavyo imekuwa kwa Moses Phiri, vivyo hivyo itakuwa kwa kila mchezaji ambaye tukimpata tunamtambulisha, tunamfanyia mahojiano na kila mwana Simba anaona, anashuhudia. Niwaambie tu kupata taarifa za kwanza, kuwa wa kwanza kupata taarifa za Simba za usajili, kila mwana Simba ajitahidi awe na Simba hapo. Mipango yote ipo huko na muda si mrefu na kwenda kuachia vitu vingine vya kufurahisha.
Ahmed, kuna habari sasa hivi imekuwa gumzo, Aziz Ki mara anaenda Simba, mara anaenda Yanga. Kwa Simba ikoje hizi taarifa? Ni kweli mnamtaka na mmetuma ofa kule?
Ni mchezaji mzuri sana Aziz Ki, kila mtu angependa kuwa naye, kila klabu ingependa kuwa naye, na kitu kizuri ni kwamba kila mtu amemwona Aziz Ki akifanya kazi zake kwenye michuano ya kimataifa. Sisi kama Simba tunavutiwa kuwa na Aziz Ki. Muda utaamua kama tutampata, kama tunamhitaji, kila kitu kitakuwa wazi. Lakini sisi kama Simba tunakiri, tukikaa kwenye vikao vyetu tunasema kwamba Aziz Ki ni mmoja kati ya mchezaji ambaye klabu kama ya Simba ina ndoto ya kuwa naye.
Ahmed, watani zenu wa jadi Yanga wamejitoa katika nani zaidi? Umepokeaje kama mtani wa jadi lakini kama msemaji wa Simba? Unadhani nini kimewapelekea wajitoe?
Kwanza binafsi sijapata official communication. Ninatarajia taarifa rasmi itolewe na waandaaji wa shindano hili kwa maana ya Azam TV.
Ila wenyewe umesema leo wenyewe.
Wamesema sawa sawa, lakini mimi ama sisi tunatakiwa tuambiwe na msimamizi wa shindano, sababu shindano lina msimamizi wake ambaye ni Azam TV na Agri Info. Lakini kama wamejitoa, unapata majibu halisi ya kwamba kwa nini wamejitoa, na usitumie neno kujitoa, tumia neno wamekimbia. Ukitazama takwimu, sisi tuna kura 100,000 plus, wenyewe wapo kwenye 50,000 hapo. Kila wakitazama hawaoni ni kwa namna gani wanaweza wakafikia hilo gap hapo. Walianza vitu vingi. Mwanzoni wakasema kura zao sijui hazionekani.
Baada upigi kura alafu na kura zionekane ni uenda wazimu. Nikatoka hapo wakasema wanajiandaa na wiki ya comeback. Lakini wakati wanasema wanajiandaa wiki ya comeback ndo Simba nazidi kupiga gap zaidi, nazidi kupiga hatua zaidi. Wakachungulia wakaona mlima mrefu, wakazusha kitu kingine tena, oh, kuna tajiri mmoja ameweka fedha nyingi. Ni sababu fulani hivi za mtu mfu ambaye anaweza akastoa, lakini sisi tunaamini ya kwamba kura 100,000 ni kura za mashabiki wa Simba ambazo wamezipiga kwa mapenzi yao. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wamekimbia, na hapo inaonyesha dhahiri kwamba tofauti iko wapi. Ni timu ipi yenye mashabiki wengi? Tumepata majibu. Ni timu ipi yenye mashabiki bora? Tumepata majibu. Na timu ipi yenye mashabiki wenye mapenzi ya dhati na klabu yao? Kwenye kipindi kama hiki ambako klabu ya Simba tumepoteza kila kitu, tumepoteza ubingwa, tumepoteza FA, kila kitu tumepoteza, lakini bado watu wako tayari kujitolea kwa ajili ya timu yao. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba imedhihirika, pamoja na kwamba wanakimbia, wanajitoa, lakini ukweli umeshabainika ya kwamba sisi ni bora zaidi yao.
Ahmed, labda tumeona Morrison akimtakia kila laheri mchezaji wenu Moses Phiri kupitia Instagram yenu. Labda wape tu taarifa wana Simba kutokana na kuweka pia kopa pale lenye rangi nyekundu. Labda mambo yanakuwa mazuri, labda na Simba atarejea pale Morrison.
Morrison bado ni mchezaji wetu mpaka hii leo, anapata stahiki zote za Simba Sports Club mpaka mkataba wake utakapomalizika. Nini kinaendelea kwa Bernard Morrison? Kwa sasa yuko mapumziko. Akija kocha mpya ambapo tunatarajia kumpokea zikiwa zimesalia mechi tatu ama mbili za mwisho, kwa maana ya kwamba mechi dhidi ya Mtibwa anaweza akawa ameshafika. Ikichelewa hapo, basi mechi dhidi ya Prison tutaenda naye Mbeya, mechi dhidi ya Mbeya Kwanza tutakuwa naye Songea. Na katika majina ambayo kocha mpya tutampa ni pamoja na jina la Bernard Morrison. Tutamweleza kwamba tunaye mchezaji anaitwa Bernard Morrison, ana 1 2 3, ana mazuri 1 2 3, ana uwezo mkubwa 1 2 3. Mwalimu mwenyewe ataamua nini afanye juu ya mwamba Bernard Morrison.
Wadokeze wana Simba, labda kocha anatokea eneo lipi la Afrika, labda hata sio Afrika lakini pia eneo lipi la dunia hii?
Kocha anatokea duniani.
Wapi sasa?
Tupe CV yake kidogo.
Ni kocha hatari.
CV ya Pablo ilisema CV imeshiba kweli kutoka Madrid.
Hofu yangu ni kwamba nikianza kuelezea wasifu wa kocha mpya wa Simba italazimu nianze kuzungumza muda huu mpaka asubuhi.
Kuna watu wanasema kwamba watachukua back to back miaka 6. Kuna timu inasema itachukua back to back miaka 6 kutokana na kocha wao. Labda kwa kocha wenu labda atakuja kupindua hilo.
Tusubiri msimu ujao ambao sisi kama Simba tunaamini kabisa unakwenda kuwa msimu wetu. Simba hatujazoea kupitia maisha ya ukame wa miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne. Hiyo sio aina ya Simba ambayo tumezoea, na ndio maana msimu huu tumepoteza ubingwa, lakini tumekubali, tunaamini ya kwamba ni mwaka huu mmoja, ni msimu huu mmoja ndio ambao tumetetereka, lakini tunajipanga vema, inshallah tutarejea kwenye ubora wetu. Msimu ujao ni msimu wa Simba, tuna uhakika, tunajiandaa na hilo, na ndio maana tumeanza mapema kushusha watu. Tuna kocha wa dunia, tunaamini kabisa msimu ujao ni msimu wa moto.
Kocha wa dunia kutoka bara gani? Kimataifa. Tutajia hata bara.
Zimefika hizo. Kule kimataifa. Dunia ya mabara mangapi?
7.
7.
Lipi anatoka?
Mlimtoa yule Madrid, labda sasa hivi atatokea wapi? Barcelona labda.
Kocha mkubwa tu. Yaani tushikilie hapo. Kocha anatokea duniani hapa hapa.
Taifa gani?
Brother Ahmed.
Taifa na bara nitawaeleza ama tutawaeleza, lakini kitu ambacho naweza kusema ni kwamba tayari kocha tumeshampata.
Ndio sasa basi.
Asante.
Kaa nazo hizo baba.